Hebu tuiguse hii story ambayo imeweza kulipuka sasa hivi, ndo kitu kinachozungumziwa huko mitandaoni. Juma Lokole pamoja na Suti Kibega au Suti Bega, Chid Designer unaweza kumuita hivyo, aliyekuwa kuna kipindi ambapo huyu jamaa, kwa wale ambao nataka niwapatie picha nzuri zaidi, kwa wale ambao wanafuatilia, kuna kipindi ambapo huyu jamaa aliingia katika mahusiano na Wolper. Siku ya kwanza tu ile alipokubaliwa na Wolper, kesho yake akamvisha pete ya uchumba na Wolper. Kesho kutwa yake akagundua kwamba huyu jamaa anataka kunitumia katika biashara zake. Sasa akawa ameivua ile pete ya uchumba ambayo alivishwa na akaiflash chooni, kwa mujibu wa Wolper. Yule jamaa sasa yule mchizi inasemekana ni kwamba ameachana na mwanamke wake aliyekuwa mwanamke wake ambaye anajulikana kwa jina la huko kwenye mitandao ya kijamii anatumia sana jina lake la kibiashara Kazi Beauty Skin Part, ni Skin Part. Unaona bwana, anahusika na mambo ya urembo urembo na nini na vitu kama hivyo. Sasa huyu mrembo alikuwa kwenye mahusiano na Suti Kibega, lakini ndo hivyo mahusiano yamevunjika. Sasa Juma Lokole design kama yeye baada ya kuwa haya mahusiano yamevunjika, akasimama na mwanamke, yani jamaa akasimama na mwanamke kumtetea mwanamke kwamba Suti Kibega ndo ana makosa, lakini yule mwanamke yuko sawa. Sasa jamaa akaanza kuwa anamposti huyu mwanamke, anamsifia, anafanyaje na nini. Kama kuna hii posti yake ya kwanza anasema, mwanamke maji ya kwanza kwanza ni mrembo haswa, akili ni nyingi mpaka zinamwagika, mwanasheria na sheria anaijua haswa, sijui kwa nini hapendi kufanya hii kazi, anajua kutafuta pesa, na mpenda cha upole wangu, hanaga majivuno. Adam ni 10 over 10. Sasa na maposti mengine kadha wa kadha ameweza kumposti huyu Kazi Beauty. Na by the way, siku ya jana alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, na Juma Lokole akamuishi kwa kusema happy birthday Kazi Beauty wangu, single girl, tafuta pesa baby kwa sasa, sema nini, hebu rudi Dubai tuongee jambo. Wewe mtu wa maana kabisa katika hii dunia baby. Sasa Suti Kibega baada ya kuona Juma Lokole ni kama amesimama na huyu mwanamke kwa kumsifia mtoto mzuri, mrembo na akili na nini na mambo mengine kadha wa kadha, Suti Kibega akaona huu mwamba ni kama anataka kuniumiza mimi. Sasa akawa amemlipua kupitia peji yake ya Instagram, akawa ameandika ujumbe mrefu kweli kweli hapa Suti Kibega kwenda kwa Juma Lokole na kuvujisha pia chats ambazo Suti Kibega alikuwa akichati na Juma Lokole, na hizi chats ni Juma Lokole alikuwa akimtaka kimapenzi Suti Kibega. Sijakosea jamani, ni kwamba Juma Lokole alikuwa anamtaka kimapenzi Suti Kibega, ambako Suti Kibega ameanza kwanza kwa andika ujumbe mrefu kweli kweli ambao unasema, nimekaa kimya kwa muda mrefu sana, sio kwa sababu sikuwa na cha kusema, bali kwa sababu nilichagua amani badala ya marumbano. Nilikataa kubishana, nilikataa kusingiziwa, nikakataa kuingizwa kwenye vijembe ambavyo havina tija. Lakini leo naona ni wakati wa kusema machache kwa upole, lakini kwa msimamo. Kuna mtu mmoja, Kaka J, ndo Juma Lokole, aliyetaka nimkaze kipindi ambacho nilikuwa na yule anayejifanya shogake Kazi. Huyo ndo Kazi Beauty sasa, shogake Juma Lokole. Nilichagua kumpuuza, na hapo ndipo mambo mengi yalianza kubadilika. Unashangaa mbona anaumia sana juu ya mimi kuachana na Kazi, kumbe roho inamuuma, mtoto anautaka. Akaweka hapa tango biringanya na zile video zako za kalio chafu. So Juma Lokole pia alikuwa akimtumia Suti Kibega video za kalio. Anasema mimi ni mtu wa msimamo, jeshi la mtu mmoja. Nimejifunza kutegemea nguvu zangu na siogopi kuanza sifuri. Nikitamani jambo nalifanikisha kwa wakati ninaoutaka Mwenyezi Mungu, ninaoutaka mwenyewe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na ukubali ukweli wa maisha yangu. Sina mali, sina vitu vya kuonesha, lakini nina utu na moyo safi, na sina shobo za kijinga Huu ndio maskini wangu na siwezi kuficha. Na ndio maana najiuliza, kwani kuna ulazima wa kuwa maadui kila mnapoachana? Mimi na baadhi ya waliowahi kuwa maeksi wangu hatujawahi kuwa maadui. Badala yake tumeendelea kuongea kwa kuheshimiana, kwa sababu najua maisha ya mwanadamu ni safari fupi sana. Nimejifunza kubakiza hazina maneno, lakini safari hii nashangaa watu hawawezi kufanya jambo bila kumzungumzia Suti Bega ambaye hana muda na tayari ana mahusiano yake. Nishaamua kutazama mema ya mtu. Nishaamua kutazama mema ya mtu, na ndio maana sijaongea mabaya wala kumpiga vijembe, na muheshimu yeye pamoja na familia yake. Kuhusu biashara ya aliyekuwa mama mkwe wangu, leo sitazungumza sana. Nitakaa kimya kwa sababu najua mwisho wa siku mitandao haitatupa suluhu. Inaweza hata kuleta shida kwenye biashara hiyo. Ukweli upo, faida zake anazijua na hali yake kifedha inatosha kusema yote kwa leo. Kuna siku nitakuja kueleza kwa kina, si kwa chuki bali kwa kuweka rekodi sawa. Kwa sasa naendelea kutazama mbele na kujijenga kwa utulivu. Maisha hayapimi mtu kwa kelele bali kwa uthabiti wake wakati wa kimya. Nitakuja tena soon kwa amani, si kwa makelele. Na wapenda na hashtag wapenda makiki za kijinga badala ya kufanya kazi. Hashtag wapenda makiki za kijinga badala ya kufanya kazi. Sasa baada ya kuwa amezungumza hivyo, Suti Kibega akaachia chats ambazo Juma Lokole alikuwa akimtaka mwamba kimapenzi, ambako Juma Lokole alianza kwa kumwambia kwamba sasa bega wangu. Suti Kibega akasema niambie. Juma Lokole akasema unaenda Dodoma? Hii ilikuwa ni tarehe ngapi hapa? Naona imefutika, lakini naona chat ziliendelea. Ilikuwa ni tarehe 27 Mei. Tarehe 27 Mei. Kwa hiyo hii inaonekana pia ilikuwa ni tarehe 26 Mei. Wacha nianze upya. Anasema sasa bega wangu. Suti Kibega akasema niambie. Juma Lokole akasema unaenda Dodoma? Suti Kibega akasema ndio. Juma Lokole akasema basi tukutane Dodoma. Suti Kibega akasema kuna nini mzee? Juma Lokole akasema we naye mtu akikumisi muonane, unajua kuna jambo. Juma Lokole akaendelea kwa kumwambia kwamba mimi hunitaki. Mimi hunitaki. Sasa Suti Kibega akamwambia bonge, sijui alikuwa anamaanisha nini. Juma Lokole akacheka kweli kweli na kusema mpuuzi sana wewe. Mpuuzi sana wewe. Suti nataka, anasema suti nataka Suti Kibega. So maana yake Juma Lokole alikuwa anataka suti kwa Suti Kibega, anamwambia kwamba suti nataka. Suti Kibega akamwambia vikalio vyako. Juma Lokole akasema viraini, vitramu na viraini, alafu akakimbia na akacheka na kukimbia. Suti Kibega akaendelea hapa kwa kusema mimi bi, naona kuna chati zingine hajaziposti. Na Juma Lokole akamwambia kwamba huna lolote bendera fatu pepo. Akacheka Juma Lokole na kusema akirudi kwa A utasema A. Suti Kibega akasema A tabia mbaya. Juma Lokole akacheka na nini. So hapa hizo ni chats ambazo Suti Kibega ameziposti na Juma Lokole ndo hivyo alikuwa kwa mujibu wa Suti Kibega anasema alikuwa anamtaka kimapenzi.